Also streaming live on standardmedia.co.ke and on our YouTube channels as well. Talk to us across our social media platforms at KTN News KE, at KTN Home underscore, at Dennis Asset. Our hashtag is Weekend Prime. We shall be taking some of your samples, including on that conversation a little bit later on matters to do with the new taxes on alcoholic beverages. That will be coming to you later. But now tonight, 10 people have died and scores others injured following a grisly road accident involving a matatu and a trailer in Mai Mahiu town. Witnesses say the trailer driving downhill experienced failed brakes, ramming into a matatu packed by the roadside. 10 passengers in the matatu died on the spot, while 6 others, including the occupants of the trailer, were rushed to Mai Mahiu Sub-County Hospital in critical condition. Naivasha OCPD Stephen Kirui confirmed the incident, saying the ill-fated matatu operates between Nairobi, Naivasha and Bomet. The trailer was ferrying a huge boulder used to extract construction materials.
Likiteremka kuelekea side za Nakuru ambapo iliweza kugonga Nissan iliyokuwa inashukisha abiria katika stage ya Mai Mahiu, ikaigonga na ikaipitia juu, ikaweza kupata kagari kingine kadogo kalikokuwa kameegeshwa kando ya barabara, ikakapiga na mwishowe ikaweza kupiga trailer iliyo kando yangu pale na ikaweza kusimama. Katika mkasa huo tuliweza kupoteza takribani watu wanane ambao wengi wao wamekuwa ni watoto, ni wamama, kina mama na mtoto mmoja, wengine walikuwa ni wazee, na ni watu wawili pekee walioweza kunusurika ambapo waliweza kukimbizwa katika hospitali kuu ya Naivasha.
Our thoughts and prayers to the family and friends, to those who've lost their lives and to those who